Tunauliza na tunahoji na tunaliangalia hili ambalo limejiri huko kwenye jamii yetu na limekuwa likiendelea kujiri. Mara nyingi tumeliona kama ni jambo la kawaida, lakini amini usiamini, si la kawaida kwa sababu lina machungu yake na lina matamu yake. Tunauliza na tunahoji, je, kuna ulazima wa mwanamke anapoingia kwenye ndoa kubadilisha lile jina lake la mwisho la baba yake akatumia jina la mumewe? Madhara yake ni yapi? Faida zake ni zipi? Upendo gani jamani ambao unapelekea mtu kuweza kubadilisha jina lake la mwisho kabisa? Kama alikuwa anaitwa Mariam Saidi, akaolewa na Juma, basi ataitwa Mariam Juma. Kuna ulazima hapa jamani? Nauliza mimi, nibadilishe jina nitakapoingia kwenye ndoa? Tujuze wewe hapo una mtazamo gani katika hili, na tunaheshimu sana mtazamo, tunaheshimu sana mila, tunaheshimu sana desturi zetu, lakini changamoto inatokea pale hawa watu wanapoachana, mtafaruku unatokea hasa hasa linapokuja suala la kama mtu alikuwa maarufu kuanza kuendelea kutumia lile jina la mume wake. Wengine wanakatazwa kabisa, mume anakuambia usitumie tena jina langu. Lakini changamoto hutokea pia katika mgawanyo wa mali pale unaenda mahakamani, wanakuambia kwa hiyo wewe unataka kugawana mali na baba yako, jina lake la mwisho si ni lake? Kumbe hauna kithibitisho.
Asante sana.
Tutafahamu haya yote nini ambacho kinatakiwa hapa. Lakini sasa wacha tukukumbushe moja ya kisa ambacho kiliteka vyombo vya habari. Kilikuwa ni kisa maarufu sana ambacho kilitokea baada ya ndoa iliyofungwa mwaka 1993 ya Wakarungi, si ndio?
Yeah.
Ehe, hii ndoa ilifungwa mwaka 1993, wapenda nao kabisa vizuri. Baadaye, baada ya kufunga ndoa mwanamke akaamua kubadilisha jina. Aliitwa nani huyu mama?
Hii ni ndoa ambayo ilifungwa mwaka 93 kama ulivyosema. Salma alifunga ndoa na Mohamed Ibrahim Adam, wakati huo akitumia jina la Salma Abdalla Salum, jina ambalo alipewa na wazazi wake. Na baada ya kufunga ndoa mumewe alimwambia atumie jina lake, hivyo akabadili na kujiita Salma Mohamed Ibrahim.
Kwa mapenzi kabisa. Kwa mapenzi. Haya, baadaye
Baada ya kuwa amefunga ndoa. Na tunajadili hilo
mwaka 2019
mwaka 2019 baada ya kuwa mwaka 2019 Salma akafungua maombi ya talaka na mgawanyo wa mali katika mahakama ya mwanzo Temeke, hapo Temeke.
ya Temeke hapo. Na mahakama ikampa asilimia ngapi za mahali?
Na kesi hii imeamriwa hivi karibuni.
Ikampa asilimia ngapi za mali? Asilimia 20 tu.
Ndio.
Haya, lakini sasa mumewe akaamua kukata rufaa. Kwa nini alikata rufaa mumewe? Alidai hakimu amekosea kutoa sababu za msingi za kushughulikia mgogoro huo, licha ya hoja yake kwamba hajawahi kumuoa mtu anaitwa Salma Mohamed Ibrahim.
Mohamed Ibrahim.
Yeye anasema alimuoa nani?
Yeye alimuoa Salma Abdalla Salum, lakini alienda kudai talaka na mgawanyo wa mali ni Salma Ibrahim.
Mohamed
Kwa hiyo hayo ni majina mawili tofauti, japo mtu ni mmoja.
tofauti. I say.
Kwa hiyo kama unavyoweza kuona, na mahakama hivi karibuni ilitengua uamuzi wa mwanzo kabisa na kusema kwamba Salma Ibrahim Mohamed Ibrahim ana haki na mali.
Haya.
Kwa sababu jina ambalo limetumika pale, jina lake na aliloenda kufungulia ya kesi ni vitu viwili tofauti, japo alibadilisha jina kwa mapenzi na vitu kama hivyo.
Lakini haki inabaki kuwa pale pale. Haya. Kwa nini misukosuko hii inatokea? Ehe, na tunauliza sisi hapa, je, kuna ulazima wa mwanamke kubadilisha jina la mwisho lile akatumia jina la mumewe kwa mapenzi kabisa baada ya kuingia kwenye ndoa? Athari zake ni zipi? Faida zake ni zipi? Tunaliweka hapa sisi leo kujadili hili. Tayari wanajopo wa studio wamefika, lakini mwanajopo nambari 1 ni wewe, 0763 80 97 70 ndio namba ambayo unaweza kushiriki na sisi hapa, na wanajopo wengine tulionao moja kwa moja. Ehe, tunaanza na simu nyingine ni
Tunaanza na Bi Rosemary James Mwakipesile.
ndio
Karibu sana mama yetu.
maua mengi kwake. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji kwa majina.
Tumefurahi kuwa na wewe asubuhi ya leo. Bila shaka nitapata busara za kutosha hapa. Nitajua nikimaliza nitachukua jina lake, sitochukua.
Ndio.
Karibu. Ulitaka kujipa utambulisho mzuri zaidi. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Rosemary James William Mwakipesile.
Tuzingatie hili jina la mwisho.
Hili ni jina la mume wangu.
We.
Jina la baba yangu mzazi naitwa Rosemary Jackson Mmari.
Asante, utatuambia ni upendo wa aina Gani jamani?
Asante sana.
Hadi sasa hivi hutumii hilo la baba yako.
Asante. Na pia tunaye Anna Kirigiti.
Ndio?
Karibu sana.
Asante sana.
Yeye tunaweka wazi, yeye ni mke lakini anatumia jina lake. Yeah.
Haiwezekani.
Yeah, Kirigiti ni jina la baba yangu.
Jamani Ana.
Anatumia jina lake halisi ambalo.
Mama atakwambia upendo unaweza kukubadilisha.
Haimaanishi kwamba simpendi mume wangu, ninampenda.
Haya, asante. Ndio. Asante sana. Pia tunaye Patricia Mpuya, yeye ni meneja usajili wa vizazi, vifo, ndoa na talaka kutoka RITA, wakala wa usajili, ufilisi na udhamini.
Haya.
Karibu sana.
Asante.
Hawa ndo tunawataka hawa.
Tunafurahi kuwa nawe. Lakini pia pamoja nao tunaye Sigfrid Mbuya, mshauri mwelekezi wa stadi za maisha.
Watupe elimu.
Karibuni sana, mada mmeisikia.
Na atanisaidia Mbuya kunipa ushauri, maana mimi nibaki bado nipo njia panda.
Mbuya,
Nibadilishe nisibadilishe?
tuanze na wewe. Kwa sababu tunaangalia hapa, je, mke, kwa sababu msingi wa mada yetu tunauliza mwanamke akiolewa abadili ubini wake, tumeweka alama ya kuuliza. Lakini kwanza hapo, kwa sababu tunachokiangalia hapa ni jina, falsafa iliyojificha katika jina. Kwanza tuelewe jina, kwa sababu mtu anaweza kana sikia jina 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 jina.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina ni Siegfried James Mbuya, mtaalamu wa saikolojia, malezi na makuzi ya watoto wadogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunapozungumzia jina linabeba zaidi ya tamko.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana ukaenda hata ugenini, ukaenda Australia leo, wakaita David, hata kama una hakika kuna anayekujua utageuka.
Ndiyo.
Kwa hiyo jina linaathiri fikra zetu, thoughts. Sasa sijui thought ndio fikra, thoughts zetu, na linabeba hata namna tunavyotenda, kwa sababu wanavyofikiria watu ndivyo inavyokuwa. Sasa tukiingia kwenye majina haya ya mwisho ya ukoo, kwanza linapatikanaje?
Ndiyo.
Kuna majina ambayo mwafaka kwa mujibu wa utamaduni fulani ni kwamba tutatumia jina la babu. Kuna watu wanatumia jina la babu tu, sio kitu kingine, lakini wengine wana jina ambalo linatengenezwa na linafanyiziwa utaratibu fulani, kama utaita tambiko sawa, kwamba jina hili litatumika na wote wa upande huu. Kwa kuanzia hapo, wanaoingia, wanaozaliwa wanatumia hilo jina, kama ni la babu, kama ni la kutengeneza, wote wanalitumia. Ni sehemu ya kwanza. Sasa kwenye hoja hii tunayejadili leo, nguvu ya jina, binafsi ningekuwa na mamlaka ningesema tusianze kuangalia jina.
Ndiyo. Okay, sawa. Sasa wake tulitaka tupate kwanza msingi wa jina, walau wote kwa pamoja na walioko nyumbani tuelewe jina hasa kwa undani wake.
Tusiangalie jina.
Naam.
Mama Rosemary, wakati utueleze ilikuwaje mpaka unaolewa ukiwa unaitwa jina fulani kisha unaingia unabadilisha ubini, ilikuwaje?
Ndio. Mimi tulikubaliana na mume wangu.
Ndiyo.
Kimsingi mume ni kiongozi wa familia. Kwa hiyo yeye anabeba familia nzima.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukakubaliana kwamba mimi niitwe kwa jina lake.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukakubaliana na mpaka sasa tunaendelea vizuri, tunapendana, hakuna shida kwa maeneo hayo.
Ndiyo.
Naruhusiwa kuwapa makofi mapenzi yao.
Okay. Hongera sana.
Na ulipokuwa binti hapo kabla hujaingia kwenye ndoa, ulifikiria kama unaweza ukaja kutumia jina la yule atakayekuja kukuoa?
Nikiangalia upande wa mama yangu alipoolewa na baba, naye alikuwa na baba yake na alikuwa anatumia jina la baba yake. Lakini baada alipoolewa na baba yangu mimi, naye pia alibadilisha jina akawa anaitwa jina la baba. Kwa mfano mamangu alikuwa anaitwa Estaeli Simon Manga. Lakini baada ya kuolewa akawa anaitwa Estaeli Jackson Mari. Mpaka hata alipoondoka duniani, maana sasa hivi hayupo, akawa ameondoka na jina lile lile.
Ndiyo.
Kwa hiyo pale pia nimewakuta haina shida.
Ni asili.
Kuna ile unakuwa uko ukiwa mdogo unatamani kujua mbona mama ulikuwa unaitwa hivi na wewe baadaye ukabadilika. Uliwahi kumuuliza kwa nini naye aliamua kubadilika?
Kwa kweli sikuwahi kumuuliza.
Ndiyo.
Maana niliona haina shida na kona haina maana kumuuliza, lakini naona haina shida, hata mimi mia kwangu haina shida.
Koko haina shida. Utupitishe kidogo katika hatua za mwanzoni. Umezoea, ngoja nisome jina lako hapa. Umezoea wakati huo unaitwa Rosemary Jackson Mmari.
Ndio.
Ghafla inabadilika unaitwa Rosemary James Mwakipesile.
Sawa.
Yaani kulizoea hilo jina taratibu ilikuwaje? Tupitishe hapo.
Mimi naona haikuwa ngumu. Haikuwa na shida kabisa. Kwa hiyo Mimi sikuona shida.
Asante.
Labda upo sehemu anagawa vitambulisho, Mwakipesile, subiri Mwakipesile ndio unakuja kukuta ni mimi. Haikuwahi kutokea hiyo.
Haikutokea hiyo kwa sababu
Ndio.
mimi nimeolewa nikiwa mdogo na sikupitia vyuo.
Ndio.
Ningepitia vyuo labda ingenipa shida, maanake kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba jina la baba, naenda form 4 jina la baba, form 6 jina la baba, chuoni jina la baba, hiyo pia ingenipa shida.
Okay.
Lakini sasa huko sikupitia, na hivyo kwa kuwa sikupitia haikunipa mimi shida.
Okay.
Asante. Haya, tuje kwa dada yetu sasa.
Asante sana. Anna Kirigiti.
Aliyenithibitishia kama mimi upendo ninao, tena unaweza ukawa umeuzidi hata upendo wa mama yangu hapa, lakini jina sibadili. Ehe, tupe mtazamo wako. Kwa nini?
Asante, nashukuru. Mtazamo wangu mimi binafsi ni kwamba kwanza kwa mujibu wa swali kuna neno pale mmeweka lazima, ni lazima.
Ndio.
Sasa ukishasema ni lazima, maanake ni kwamba kama kitu ni lazima, huna nafasi ya kujadiliana.
Haina option.
Yaani ninapenda ndivyo itakavyokuwa, sipendi ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo kama ingekuwa ni lazima, tusingekaa hapa kujadili hili swala. Lakini kwa sababu sio lazima, ndio maana tunajadili.
Basi tuseme ina umuhimu.
Na kwa sababu sio lazima, maana yake inawezekana pande zote ziko sawa sawa au ziko sahihi.
Ndio.
Sasa kwa upande wangu mimi hakukuwa na ulazima. Cha kwanza, tulizungumza na kukubaliana na mume wangu kwamba si ni jina tu.
Ndio.
Ukiangalia hata kwenye vyeti vyangu vyote vya kitaaluma lina pia jina langu kamili Anna Kirigiti Sasi, ambalo nilipewa na wazazi wangu, ambalo linatambulika NIDA pia. Ndilo linalosoma kwenye vyeti vyangu vyote vya kitaaluma. Lakini pia ndio mimi nikisikika kokote, watu niliosoma nao wakisikia tu jina haraka kabisa na kliki kichwani kwamba ni Anna yule, hata akikuona yeye Anna Kirigiti yule. Kwa hiyo swala la kubadilisha jina haikuwa issue kwangu au kwetu. Lakini pia hata ukiangalia kwenye cheti cha ndoa pale wanaandika maelezo ya mwanaume, anaandika majina yake kamili, na mwanamke pale wanaandika majina yako kamili. Kwa hiyo bado hainibadilishi. Kwa mfano kwenye cheti ingekuwa pale pale moja kwa moja naandikwa labda Anna Oden Mwansiange, hiyo ni issue nyingine. Lakini kwa sababu niliapia pia hata pale kwa jina langu na la baba, kwa hiyo nikaona pia kwamba bado sio issue. Ninapotakiwa kubadilisha jina, maana yake kuna taratibu za kwake, inabidi kuna mchakato fulani unatakiwa kufanyika ambao utahusisha muda na utahusisha gharama pia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi niliona kama sasa kwa mfano kama inahusisha, mimi ni mhasibu, kama inahusisha gharama, kuna umuhimu wa kutumia hizi gharama kwa ajili ya jina tu. Kwa hiyo
Zianza kupigwa hesabu.
Ukaingiza uchumi.
sasa akili ya kihasibu inakwambia sio muhimu, it is unnecessary.
Ndio.
Umeona yeah.
Okay.
Lakini pia ukijaribu kuangalia, mimi nina watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza ni Faith. Ulimuuliza mama swali hapo nikacheka kwa sababu mimi nilipojifungua mtoto wangu wa kwanza, wakati mwingine watu wakawa wanakazana kuniita Mama Faith, afu mimi niko busy na mambo yangu. Wewe Mama Faith. Ah, oh, okay. Baadaye nikazoea, nilishazoea kuitwa Anna sana. Kwa hiyo baadaye kidogo nikazoea, okay, kumbe mimi ni Mama Faith sasa. Na jina likakuwa sana. Mtu akikuona Mama Faith, Mama Faith. With time nikapata mtoto wa pili. Ghafla wengine wakahama kutoka kwa Mama Faith wakawa wananiita Mama Grace. With time nikapata mtoto wa tatu. Watu pia wakahama kutoka kwa Mama Faith, kutoka kwa Mama Grace wakaja kwa Mama Junior. Na wengine wakaendelea kuliboresha. Baadaye tena Mama Junior wanaita Mama JR. Kwa hiyo unakuta kwamba majina yanazidi kuongezeka, unaona?
Okay.
Lakini yote ni mimi.
Ndio.
Mume wangu ni daktari, kuna wanaoniita Mama Doctor. Nalo bado ni mimi. Yaani kwa hiyo najikuta kwamba nina majina fulani mengi.
Ndio.
Mimi ni mkurugenzi wa Nilee Foundation. Kuna wanaoniita Mama Nilee.
Mama Ndio.
Yaani ni majina fulani mengi ambayo yote yananimaanisha mimi.
Ndio. Ndio.
Na yakitajwa kwenye maeneo tofauti tofauti, kila mtu anapata picha moja kwa moja kwamba anazungumziwa mimi.
Ndio.
Kwa hiyo ikanifanya pia nikaona kwamba kuna aina fulani ya uhuru ambao hauna madhara kwa kuhusiana na swala zima la jina.
Ndio.
Mradi yote yanapotumika yanani address mimi mtu mmoja, basi ni sawa sawa, ni sahihi. Na kwa sababu pia haimkeri, kwa mfano mume wangu hana shida anaposikia naitwa kwa majina yoyote kati ya hayo.
Ndio.
Kwa hiyo naona ni sawa sawa tu, ni sahihi kuendelea kutumia hayo majina.
Okay. Asante Mama Dokta, au niite Mama JR. Mama JR, tufahamu huo hayo makubaliano ya kwamba mimi nitatumia jina langu ambalo nimetoka nalo toka unaniona nafanyaje au katika kusoma, yaani mlikubaliana kabla ya ndoa au Wakati mkiwa kwenye ndoa?
Ndio. Kabla ya ndoa.
Kabla ya ndoa. Ile level ya uchumba.
Kabla kipindi cha uchumba pale ndio tulikuwa tuna seti mambo yote hapo, na swala la jina pia tukawa tumelizungumzia.
Okay. Okay. Ilitokeaje mpaka mkalija? Samahani, lakini ila utushirikishe kwa sababu pia wapo ambao wanafuatilia ambao hawajaingia kwenye ndoa. Mercy na mimi bado. Kwa hiyo tunaweza kwa lao tukajua kumbe hiki kipengele tunakiendea hivi.
Yeah, of course yako mambo kadhaa ambayo mnapokuwa kwenye hatua za awali za uchumba ni lazima myajadili kwa kina ili kuweza kuweka, maana pale ndo msingi mnaujenga wa ndoa yenu, lakini pia kipengele kikubwa zaidi na cha muhimu zaidi cha malezi ya watoto ambao watabahatika kupita mikononi mwenu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo lazima myajadili na kuafikiana, alafu yale maafikiano sasa ndio yatasaidia mnatembea vipi kwenye safari ya maisha yenu. Mnajadili mambo ya kiuchumi, mnajadili na mambo pia kama hivyo ya majina, lakini pia kuna masuala ya kiafya pale mnajadiliana.
Asante.
Kwa mfano, kuna watu wanakuwa na changamoto za kiafya. Kwa mfano, kuna watu wengine wana magonjwa ya kurithi. Sasa tunapozungumza kama wachumba, maanake ndio unajua, kumbe huyu mwenzangu ana tatizo la pumu, kumbe huyu mwenzangu ana tatizo la sickle cell. Okay, tunafanyaje? Tunafanya vipimo, tunafanya yote, inatusaidia safari. Utajua kwamba hapa ninaishi na mtu mwenye changamoto hii kiafya. Kwa hiyo katika kuyajadili yote hayo tukajikuta pia tumefika na kwenye kipengele cha jina.
Cha jina. Asante sana.
Kwa sababu pia tupo kwenye jamii tunaona watu maarufu ambao mwanzo alikuwa anatambulika kwa jina la baba yake, alipoolewa akatambulika kwa jina la mumewe, which is very okay, mwanzoni haina shida. Shida inakuja pale sasa mnapolivua pendo.
Mgogoro. Ndio
Ghafla unashangaa mpaka kwenye social networks unamuona mtu anaanza kubadilisha jina kutoka lile lililozoeleka kuja.
kabadili.
Alafu sasa sisi huwa hatubadiliki haraka. Mimi nitaendelea kukuita kwa jina ambalo nimekuwa nikilitumia kwa muda mrefu. Wakati mwingine nitakukera pia kwa sababu you no longer use it. Umeona eh? Kwa hiyo ni katika tu mambo ambayo yapo kwenye jamii tukajikuta kwamba tumejadili na kufikia hapo pia.
Asante. Tunatamani sana kumsikia Patricia, lakini kabla tujamsikia Patricia, acha tumsikie huyu aliyepo nyumbani. Huyu anasema ni sahihi kubadili jina, sema sheria ndio izingatiwe, iangaliwe. Patricia atatuambia sheria zao wao upande wao tunafuata nini. Kanyerere kutoka Geita Gold anasema kwa upande wangu hakuna huwa ulazima kabisa, kwani ikitokea tumeachana jamani, utaendelea kutumia jina hilo? Jibu ni hapana. Na jina la baba yake likitokea hayupo tena, jina litabaki. Anasema kwa hiyo ni marufuku kubadili jina kwangu mimi binafsi. Asante, tumepokea ujumbe wako. Anasema naitwa Festo Rafaeli Mtonyi kutoka Kigamboni. Mimi nadhani hakuna haja kabisa ya mke kubadili jina, japo ni upendo sana, lakini haijakaa vizuri sana. Haya, Moses Hokororo wa Mabwepande, Dar es Salaam anasema kwa zamani mwanamke kubadili jina ilikuwa ni sahihi, lakini kwa sasa hivi kizazi hiki hata kuingia kwenye ndoa tu ni hatari. Niulizeni mimi kilichonipata. Haya Moses.
Atushirikishe kidogo.
Naitwa Hamenya Giles wa Tarakea Rombo. Anasema mimi mtazamo wangu ni kwamba hakuna ulazima wa kubadili jina kwa sababu jina ni kama asili ya mtu, na kuna wakati mwingine mwanamke anaweza kuitwa jina la mumewe kwa heshima tu, yani ibaki kwenye jamii, lakini isitumike kama utambulisho wake. Yeye anasema unaweza kubadili kidogo. Na hiyo nahisi hata wewe unaikubali, ila isije kwenye vyeti. Hello weekend jamani, mmenigusa jamani. Niliolewa, nilikuwa naitwa Rehema Amani, mume wangu aliitwa Timothy. Sasa nikajikuta natumia jina Rehema Timothy hadi kwenye mitandao ya kijamii huko Facebook nikatumia jina hilo hilo. Hadi kliniki nilivyoenda kujifungua nikaandika Rehema Timothy, lakini manesi walinisema kwa nini natumia jina la mume wangu. Haya Rehema, asante, ujumbe wako umefika na tutalijadili hili na mama atuambie kama yeye alikutana na hiyo misukosuko kama iliyokutana nayo Rehema. Anasema hii ya kubadili jina, kuacha la mzazi na kuchukua la mume, kwangu mimi naona kama ni mfume dume jamani, tuliurithi tu katika mabadiliko haya ya sasa hivi, kwa sababu tuliurithi kwa sababu ilikuwa inaonekana hawa wawili wanakuwa mwili mmoja. Anasema shida ya sasa hivi jamani, kuacha jina la baba kuchukua jina la mume ni kuwafanya yatima hawa baada ya ndoa kuvunjika. Mimi si nimekuja kuitwa Messi James. Sasa ndoa ikivunjika, sinabaki yatima. Jina la baba limeondoka.
Utarudia lile lile.
Asante sana kwa ujumbe wako, japo hujasema unaitwa nani. Ni muda sasa kumsikiliza nani?
Ndio.
Patricia.
Patricia, sisi kwa nataka tupate kwanza mjumuiko wa vitu vingi ili yeye kwake aje atuwekee mambo sawa.
Agongee msumari.
Siegfried, kuna wakati uligusia dhima ya jina kwa ujumla, lakini tunataka sasa hivi utusaidie kutufafanulia dhima ya jina kando na utambulisho tu, lina dhima gani nyingine kwa mtu kama mtu?
Manake tunapo mpa mtu jina linabeba kitambulisho Lakini tunapoenda kwenye jina la ukoo linabeba mshikamano, na hatuangalii tu jina, tunaangalia dhana ya msingi, wazo la awali ni hawa watu kuwa kitu kimoja, na hata maandiko yanasema watakuwa mwili mmoja. Sasa mwili mmoja ni fasiri vile vile kwamba tunaelewaje, na itakuwa ni kichekesho kwamba kilicho na maana hakipewi mtazamo. Ndio kanuni ya kufikiri. Kilicho na maana hakipewi mtazamo. Mkikipa mtazamo kinazaa matoto, matawi mengi mengi mengi. Kwa maana ilikuwa nini, mtazamo ukaleta nini, ndiko tunako sijana leo.
Ndio.
Na tunapozungumzia swala la kutumia jina la mume au kutumia jina la nyumbani, lazima tukubali jamii ya binadamu inabadilika.
Ndio.
Na inapobadilika lazima kuwe na mchakato, kwa sababu mabadiliko ni taratibu. Mchakato wa kuona halali au usahihi wa kile kinachotokea, kwa sababu leo hii binti anaolewa akiwa tayari ana mtazamo, asinibabaishe mimi nitaondoka nyumbani. Ukishaanza na ile utagundua tukirudi vizazi kadhaa vya mama hapa, huo mtazamo haukuwepo.
Eti
Na huo mtazamo haukuwepo kwa sababu kuna mahali pamevurugwa.
Ndio.
Pamevurugwa pale nilipoambiwa kwamba stadi za mahusiano. Mimi nafanya kazi ya counseling na vijana.
Ndio. Ndio.
Ninakuaga na vijana wengi, unazungumza naye, unamuuliza, anakuambia binti wa miaka 25, mimi nataka kuolewa. Unamuuliza kwa nini? Wenzangu wote washaolewa mtaani. Ya unaolewa kwa sababu wenzio wote washaoa. Haya, unamuuliza kijana, kwa nini unataka kuoa? Umri ushaenda bwana. Yaani anaoa kwa sababu umri umeenda. Kwa hiyo pale hawajafundishwa kwamba katika kuhusiana kuna kufahamiana, kuna kukubaliana, kuna kuweka mustakabali kwamba haya maisha yetu yatakuwaje. Na ndio maana utaona kwa mataifa yaliyoendelea swala la kuachana halibebi kijiji kama linavyobeba mtaa kwetu. Sisi kwetu ni fujo kabisa na kubadilishana majina ya lavu kuwa nunda, yote mabaya, kwa sababu hatukuupeleka ule mchakato vizuri. Hapakuwa na kuambiwa. Leo hii binti anaambiwa, anaulizwa na wazazi wake, yani ndio fundo lenyewe, kwamba ule mwanaume unamuonaje? Hela inaingia ingi. Sasa hayo mambo hayo, kama huna hela ndio pakushauriana, beba kidumu, kama huna hela rudi nyumbani. Kuna vitu vingi vingi vimeingia hapo. Na tunarudi tu kwenye maandiko. Anasema kwamba misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tushaiharibu, hata walio wema wachache hawaonekani, kwa sababu walio wengi ni fujo. Na leo mtu anakuambia, unakuta mtu kabisa mkubwa anakuambia usikubali hiki, yani anafumuka tu. Na mambo haya ya majina, chonde chonde wote wanaosikiliza na tulioko hapa, halitakiwi lipewe hisia wala halitakiwi liingiziwe harakati. Inatakiwa akili itumike, watu wajadili kwa kina, kwa mujibu wa ama kama taifa au kama kabila, kuona iweje. Na binafsi mimi ukiniuliza, naona kwamba leo hii kuna janja janja nyingi kwenye ndoa. Kwa hiyo ni lazima vyombo husika kutengwa utaratibu. Hata kama binti ataridhia kutumia jina la mume, lakini pindi inapofikia wamehitilafiana, ambao si lengo letu, kwamba kuwe na utaratibu usiopiga kelele. Kwa sababu kelele hizi sio kwamba zinawahamasisha wengine, zinawatesa watoto. Kwamba waliwaona nyinyi baba na mama mko vizuri, leo hii nyang'au paka jitu gani mnaitana haya.
Kweli.
Kwanza unawatisha kwenye kufikia maamuzi ukubwani ya kuwa wanandoa, lakini pili unawagawa kihaiba, personality split up, unawatibua kabisa na wanakuwa hawana mahali maalum pa kulizungumzia.
Ndio, si pia kisaikolojia utatusaidia ule utambulisho unavyokuwa unaingia katika akili ya mtu, na baadaye mimi yani mtu anapaswa namwambia bana usitumie David, ya wewe hatuko pamoja. Lakini miaka 20 ametumia David na nimeshamzuia asitumie James huko, jina la baba yake. Utatusaidia hapo kisaikolojia baadaye.
Tatujuza. Naomba nisome ujumbe tena hapa.
Ndio.
Mwanajopo anasema mimi ni yule yule Jueni Marijani Mrope. Anasema hofu yangu ni mkiachana alafu aolewe na mwingine na awe anatumia jina lako. Kwa kweli inauma hiyo. Anasema jamani tupendane sana. Inatosha jamani. Mambo ya kubadili majina tuwaachie marais na viongozi. Hivi marais sijasikia wakiachana. Sijui wenyewe ni milele.
Esi.
Hello Weekend anasema kuna ulazima wa kubadili jina.
Yes.
Yeye anasema kuna ulazima wa kubadili jina kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema mwanamke atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mumewe. Hivyo kuachana na wazazi wake haimaanishi kuondoka nyumbani tu, bali kubadilisha jina kwa sababu atakuwa anamilikiwa na mumewe.
Na faida mojawapo ni kwamba jina hilo litamtambulisha anamilikiwa na mtu mwingine, lakini hasara zake ni kwamba hakuna jina la mume wake linachochea utumwa. Nasema ni mimi Kupilika Mwa Ijumba kutoka Ilemi, Mbeya.
Lazima atoke Mbeya.
Si mwili mmoja wewe? Si mwili mmoja.
Na kuna mtu nilimuuliza nikasema kwani issue za majina, akasema sasa si unaona mama hata akiolewa huko akienda huko akitokea amefariki bahati mbaya, kwa sababu kifo ni riziki, kila mtu atapata, anazikwa huko kwa arudishwi kuzikwa kwa
Yupo hapa kama umeongea naye.
Kama nimeongea naye.
Anasema huyu anasema kwa upande, ameenda kwa upande wa dini kidogo. Anasema kwa upande wa sisi Waislamu ni haramu, haturuhusiwi kutumia jina la mume. Asante sana champion wa Newala.
Lakini kesi hii ya Temeke hawa walikuwa ni Waislamu.
Na yes. Sasa
Lakini sio kwamba hawa kwa sababu walikosea ndio kwamba ni vitu kama hivyo.
Haya.
Turudi Okay.
Makabila, naomba nisome angalau chache maana zipo nyingi. Anasema makabila ya kusini hasa Wanyakyusa, wanawake wanasajili majina ya vitambulisho kwa majina ya waume zao. Mwisho wa siku cheti cha mtoto kinaonyesha wazazi wanafanana majina. Haya, asante sana. Bila shaka huyu ni ndugu yake Ikupilika aliyekuwa ametujuza hapa. Hello Weekend, naitwa mgeni kutoka Dodoma. Mwanamke kubadili jina baada ya kufunga ndoa sio sawa, hata uwe na mapenzi ya kufa. Hujapenda wewe. Anasema kumbuka yule sio baba yako. Sasa wewe na watoto wako ubini mmoja, mmezaliwa baba mmoja. Anasema wanayotumia watumie, lakini mimi hapana, na hata mtoto wangu wa kike au wa kiume sitaruhusu hili litokee kabisa.
Kwa mwanae asiseme sana.
Huyu mbona ni mwanakuwa mwanaharakati. Hajamsikiliza Mr. Sigifred, amesema tuache uharakati. UTV, habari za majukumu hapo studio.
Salama sana, karibu.
Anasema wakati wa utawala awamu ya kwanza Tanzania, ametukumbusha kitu hapa, labda Mr. Sigifred na mama mtatuthibitishia hili, wengine hatukuwepo. Anasema watumishi wengi walikuwa wanandoa. Anasema hivyo walikuwa wanaishi miji tofauti tofauti, ikawa ni lazima wanandoa mmoja aweze kupata uhamisho amfuate mwenza wake. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima jina la ukoo la mume litumike kwenye nyaraka za kiofisi za yule mwanandoa wa kike. Anaitwa Rashid Gogola wa Tanga mjini. Ni kweli mama? Yaani anasema silibidi wanandoa wale waishi pamoja, yani nataka uhamisho, natoka Tanga na kuja Dar es Salaam kumfuata mume wangu. Kwa hiyo ilibidi jina la mwisho liwe la mume wake, ndio inakuwa rahisi.
Okay.
Haikuwa ni No, sio kwamba ni lazima, ila kwa sasa ilizoeleka kwamba kithibitisho namba 1 ni hayo majina kulandana mwishoni.
Haikuwa lazima.
Kwa hiyo ilirahisisha swala la kuhama.
Okay. Asante sana. Sasa
Lakini pia kitu kingine ni kwamba kwenye taratibu za kuomba uhamisho kama hivyo unaambatanisha na cheti cha ndoa. Cheti cha ndoa kinakuwa na majina halisi ya wanandoa wote. Kwa hiyo mimi ni Ana, ninaomba uhamisho kwenda kwa mume wangu aliyeko mkoa mwingine. Cheti changu cha ndoa kina majina yangu yote na ya mume wangu yote. Kwa hiyo unaweka tu attachment ile, unakwenda.
Leo hiyo unazungumzia leo, sio zama zile sasa.
Ila zamani wanasema ilikuwa inarahisisha, nikionekana naenda kwa huyu.
Pengine.
Ambapo sasa ilitakiwa pia kuambatanisha na kile cheti cha kinachotolewa sio ni mahakamani na wakili, walikuwa wanaita affidavit madam, sijui
Tuje. Okay. Okay. Deed poll.
Deed poll. Change of name.
Kuna cheti unapewa cha kuonyesha umebadilisha jina. Kwa hiyo bado sio kwamba ilikuwa inafanyika tu kwa
Okay.
Na kwa pointi hiyo sasa naomba tumsikize Patricia.
Okay. Asante sana. Tuje kwa Patricia Mpuya hapa kutoka Rita. Utusaidie hapo kwa upande wa Rita. Nimepoteza wapi hapa?
Hai.
Kwa namna gani Rita inatambua utaratibu huu?
Kama mlivyosema natokea Rita, sisi tunashughulika na usajili wa vizazi, vifo, ndoa, talaka na watoto wa kuasili pamoja na mambo ya ufilisi na udhamini.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa katika masuala ya usajili, of course sisi tunasajili vizazi.
Ndiyo.
Ambapo kwenye vizazi huwa tunasajili majina ya watoto na wazazi wao.
Ndiyo.
Na katika kusajili majina ya watoto na wazazi wao, tutasajili jina la baba, tutasajili jina la mama, lakini sio kama Mrs. Tunasajili jina la mama kwa jina lake la ujana, tunaita maiden name. Kwa maana ya kwamba liweze kuonyesha, liweze kumtambulisha huyu mtoto na wazazi wake ni akina nani. Kwa sababu anapotumia jina la mume wake huwezi ukajua huyu ubini wa mama ni upi. Ubini wa mama yani kwa mtoto kwa mama anatoka wapi. Kwa hiyo sisi ni lazima kwenye cheti cha kuzaliwa kuwe na majina ya mume, lakini majina ya mama ya ujana, maiden name. Sasa tunapozungumzia swala la kubadilisha jina mtu anapoolewa, of course ile ni kama alivyosema dada hapa, it's a wish, yani ni mtu vile anavyoamua na makubaliano.
Ndiyo.
Na kama mnakubaliana hivyo, basi lazima taratibu za kisheria zifuatwe. Ameeleza vizuri kwenye cheti cha ndoa Kuna majina ya mume na mke na majina yao ya wazazi wao. Kwa hiyo hiyo ni ushahidi tosha, hata usipokuwa umebadilisha jina la kutumia jina la mume, lakini ule ni ushahidi tosha kwamba wewe ni mke wa fulani. Sasa unapoamua sasa kubadilisha jina, mfano mimi naitwa Patricia Mpuya, mume wangu ni Stuart Swela na majina yangu bado natumia Patricia Mpuya. Tungeamua labda nitumie Patricia Stuart Swela, ina maana ningetakiwa kwenda kutengeneza nyaraka inaitwa deed poll on change of name, ili sasa inirasimishe kwamba mimi muda wote nimetumia majina ya baba yangu, sasa hizi natumia majina ya mume wangu, na lazima nikaisajili ili ipate nguvu ya kisheria. Umesema hapo kwamba mahakama ilimkatalia yule binti kwamba hawa ni watu wawili tofauti kwa sababu hakufuata taratibu za kisheria.
Ndiyo.
Unapobadilisha jina lazima ufuate taratibu za kisheria zile zilizowekwa ili uweze kuipa nguvu sasa hilo tamko lako, yani hiyo wish yako sasa ya wewe kubadilisha jina. Na inapoenda kusajiliwa inachapishwa kwenye gazeti la serikali kwamba huyu alikuwa anajulikana hivi, amekana yale majina yake ya awali, sasa hivi atatumia majina haya. Kwa hiyo hapo ndo official unaanza kutumia lile jina ambalo sasa umetaka la mme wako. Kwa hiyo nadhani hiki ni kitu ambacho sisi katika jamii huwa tuna assume tu kwamba ninapoolewa nabadilisha jina, sipati taratibu za kisheria, ambapo sasa ukija sasa katika kama ni nyaraka zako na kama kwenye taratibu mbalimbali ambazo zinakuhusu wewe, kama hujafuata zile itakupa shida. Ameeleza mama vizuri hapa. Sasa hizo watoto wanasoma mpaka chuo. Sasa unapokuja kubadilisha lazima ufuate taratibu ya kisheria. All along wewe umekuwa unatumia majina ya baba yako, ukubwani unakuja kubadilisha, lazima ufuate taratibu ili uweze kujulikana. Lakini ujumbe mmoja wakati nasikiliza amesema vizuri. Saa nyingine inakuwa ni kama tu kwenye social. Wengi wetu, kwa mfano mimi mtaani unaweza ukakuta Mama Swela, Mama Swela. Yes, socially unaweza ukatambulikana kwa hivyo. Lakini officially sasa consistency it matters.
Isiwe hivi.
Hususan kama uko katika kazi official, yani rasmi, kubadilisha majina sometimes ni changamoto.
Asante. Kwa hiyo narudi kwa yule aliyesema tuachie marais. Haya. Huyu anasema ni sahihi kubadili kwa kuwa imeandikwa mwanamke atawaacha wazazi wake na kuambatana na mumewe, kwani kisheria au taratibu za kijamii, jamani, ikitokea huyu mke ametangulia mbele za haki, mwenye maamuzi ya kumzika hapo jamani ni nani? Si mumewe? Anasema sio wazazi wake wala ndugu, labda tu kuna sababu ambazo ni zimetokea. Kwa hiyo anasema kutumia jina la mumewe na iwe ndoa iliyothibitishwa kidini au kisheria, hii inategemea, inaongeza uaminifu kati yao. Lakini anasema kwa kizazi hiki cha nyoka anasema hiki ni cha kuona bora uchumba kuliko ndoa, ni angalau kila mtu atumie majina yake.
Kizazi cha harusi.
Anasema sisi tumuite Inspector Kilala, yupo amekaa nyumbani kwake anatusikiliza kwa makini kutoka Kurasini. Asante sana Inspector. Anasema sisi wenye dini yetu sisi haituruhusu kabisa. Anataka tutumie majina ya baba zetu. Asante. Naitwa Balikiela Gedaus wa Maruku Bukoba. Anasema hakuna haja ya kubadilisha jina maana utakuwa umemzika baba yako. Toba. Ameenda mbali. Si neno. Hello Weekend, kuna hatari sana ya kubadili jina kwani miongoni mwa wahanga waliotumbuliwa vyeti feki walikuwa wanaathirika na matumizi ya mabadiliko ya majina mawili tofauti na sio kwamba walikuwa na sifa za kielimu hazijakamilika. Mimi ni Tamimu Kibwana. Tamimu ametukumbusha hapa. Nakumbuka. Haya. Kubadili jina kwa wanandoa husaidia kuleta uvumilivu katika ndoa. Makofi matatu kwako. Itakufanya upate uvumilivu. Anaitwa Mpenda Chao Jackson kutoka Geita, Tanzania. Haya, huyu mwingine naomba nimsome kwa. Anasema naona kubadilisha jina ni mtazamo tu, sio lazima. Naitwa Babu Ali kutoka Zanzibar. Asante. Naomba nisome message ya huyu mtu jamani, na ili jibu itabidi mamangu atatujibu hapa. Yeye anasema anaitwa PPP. Haya PP, asante. Anasema hii mada ni nzuri sana na ni nzito, lakini nimeishia kukagua hapo. Mbona sioni mzee anayeweza kutupatia asili ya hayo mambo? We PP, tunao wazee wawili hapa na wanatujua sasa hivi tunaenda kwao. Anasema na kama yupo anyoshe kidole.
Hapa
Wazee wangu PP anawasalimia. Umewaona hawa hapa wawili.
Anasema kwa upande wangu sijui bora kipi, japo nadhani kuna mna naona kabisa mna dalili ya kuanza kuuliza kwa nini mtoto achukue jina la ukoo wa baba na sio la mama. Jamani, huku msifike tafadhali. Haya, tufike.
Asante. Na kuna jamii ambazo unachukua jina la kutoka kwa mama, ni masuala ya kiutamaduni tu.
Kweli? Haya, turudi kwa mama.
Ndio
Pipi amemkumbuka, anamtaka kabisa.
mama utusaidie kitu kimoja.
Sawa.
Baada ya kuwa umebadili jina, kuna taratibu zote ulifuata au iliishia tu katika kukubaliana kwamba mimi hili ni jina langu basi?
Na kwa kweli hakuna taratibu tulizozifuata, bali tulikubaliana na mume wangu kwamba mimi niitwe kwa jina lake, na tukakubaliana. Mpaka sasa hivi tunaendelea na jina hilo hilo, hakuna shida.
Kwa hiyo hakuna sui mambo ya kwenda kwa mwanasheria kuandika hiyo hati ya kiapo, sui kiapo, hakukufanyika mchakato wowote.
Hatukufanya mchakato wote kwenda kwa mwanasheria, bali tuliamua si wenyewe.
Ndio.
Baada ya kukubaliana, tukakubaliana na ikawa hivyo mpaka sasa hivi.
Lakini wakati huo ulikuwa una cheti chochote ambacho kilikuwa kinakutambua kwa jina lako ambalo ulipewa na wazazi?
Cheti ambacho nilikuwa nacho, ambacho kilikuwa kinatumia majina ya wazazi, kilikuwa cha darasa la 7.
Ndio. Okay. Kwa hiyo baadaye katika kupiga kura, wakati una samahani, lakini wakati unaolewa ulikuwa ushaanza kupiga kura?
Nilikuwa nimeshaolewa,
Ulikuwa umefikia umri wa kupiga kura?
Ndio.
Na ulikuwa umewahi kushiriki uchaguzi, yani kumchagua kiongozi kwa kutumia jina lako hilo ambalo linatoka kwenye cheti cha darasa la 7?
Ndio. Hapana.
Kwa hiyo katika kupiga kura, sijui kujiandikisha, NIDA nini, ni cheti, ni jina la mume.
Ni jina la mume wangu.
Okay.
Tukibaki hapo kwako mama, sasa hivi unatuona vijana tunasema hatutaki na hatupo tayari. Mwingine amesema ni sababu ni kizazi cha nyoka. Unalichukuliaje hili? Maana nyie zamani ilikuwa ni kawaida. Mtazamo wako ni upi kwa hili sasa hivi?
Kwa kweli unajua zama zile na hizi za sasa hivi zimetofautiana. Zile zamani za kwetu sisi tulikuwa tukikubaliana inakuwa hivyo. Lakini kizazi cha sasa hivi ndio kama hivyo umeambia kizazi cha nyoka.
Ya, tusikize cha nyoka.
Amesema hapa mwanajofu.
Kizazi cha uelewa, exposure.
Kizazi cha nyoka, kizazi cha zinaa.
Ndio.
Yaani hakikubaliani na maadili ya kwetu sisi ya zamani.
Ndio. Mi naomba niseme kizazi cha pengine okay.
Usitetee.
Haya, sawa.
Nyoka ni nyoka tu. Ndio mama. Ehe, kwa hiyo wewe mtazamo wako ni upi sasa? Nyie ndio mmetulea sisi na ambao hatutaki sisi kuitwa majina ya hao waume zetu.
Kwa kweli mimi nawashauri kwamba ukikaa na mume wako vizuri, kwa maelewano mazuri, naona haina shida hiyo ya kusema unabadilisha jina. Yaani hiyo inatokea kwa sababu mnapokwenda huko baadaye mnakuta hamuelewani. Sasa mnapokuwa hamuelewani, unakuta huyu mtu anaona kwa nini haitwi kwa jina langu wakati mimi ashanikorofisha, ashanivuruga. Kwa hiyo anaamua kukataa. Lakini kama kukiwa na maelewano na makubaliano mazuri kama mlivyoanza, nafikiri hapo kunakuwa hakuna shida. Lakini shida inatokea pale ambapo katika safari ya maisha mnavurugana pale, hamuelewani tena, mnasahau lile agano ambalo mliagana mlivyokutana vijana, mnalisahau. Sasa mnapolisahau ndipo tena mgogoro unapoingia, na ukiingia mgogoro pale ndipo mtu anapokataa hata usitumie jina lake, kwa sababu maelewano tena pale hakuna.
Mbuya, utusaidie kitu kimoja.
Asante. Haya.
Mimi tumekubaliana na mwenzangu, tumeishi miaka 20, anatumia jina langu. Ghafla inaingia kidudu mtu, tunavurugana mkorogo vyogo, anakaa pembeni, nakaa pembeni, namwambia usitumie jina langu. Huyu kisaikolojia ili jina ashalizoea. Utusaidie hapo katika upande wa saikolojia. Yaani inakuwaje? Mtu huyu anaweza kupitia nini?
Na hapo hapo naomba wakati anatujibu hili atuambie sasa, hivi kweli kuna uwezekano wa watu waliopendana kiasi cha kuchukua jina la mume wake wanakuja wanaachana? Ni nini ambacho huwa kinatokea hapa? Shida ni nini? Na utuambie atakavyoathirika kisaikolojia huyu mama.
Swala linaanzia hapa kwenye kuachana. Kwanza kwenye kuachana, miaka kuanzia 87 kurudi nyuma ilikuwa ni kashfa isiyovumilika, ni kama doa jeusi kwenye shuka jeupe, na ilikuwa aliyeachika ananyoshewa kidole ambacho anatengwa, hana kauli, hasa mwanamke, maanake alionekana hafai kwa chochote, wala kulea hawezi kulea.
We. Yote kwa mwanamke na mwanaume au kwa mwanamke?
Sasa mtazamo ule tukaubeba tukauleta kwenye uhalisia wa ulimwengu wa leo ni tofauti sana. Huo ni upande wa kwanza. Lakini pia miaka ya nyuma hiyo Mwanamke kuolewa alishikamana na mumewe, mwanaume kuoa alishikamana na mkewe, na hivyo kulikuwa hakuna makandokando. Kama yalikuwepo ni kwa uchache sana. Lakini leo Mungu jalia tukapatiwa kipimo cha kuonja idadi ya mahusiano nje watu tulio nayo kizazi cha leo. Kama inalia pi, kuna watu mpaka hapo tumeshapoteza dira.
Ndio.
Huo ni upande wa kwanza.
Ndio.
Lakini leo pia fujo inayotokea mpaka kuhusisha majina haisemekani wazi, lakini kisaikolojia iko hivi.
Ndio.
Ni pale tunapoondoa utu tukaweka vitu, kwa maana ya tutagawanaje. Ndio maana utaona hawajadili watoto, tunajadili mali tuliyochuma pamoja.
Mali.
Na niwathibitishie, ukitulia kabisa, kinachosumbua sio jina ulilomkabidhi yule mwanaume. Kwa sababu hukuendea jina wewe, ni hisia iliyojenga upamoja ndicho kilichokupeleka mle. Nimeshuhudia katika kunasibu, katika kusaidia watu kisaikolojia, unakutana na mwanamke anakuambia kwamba mume wangu ameniachia nyumba zote mbili, amenipa gari, lakini bado nateseka kwa sababu mali haiwezi kukava hisia. Sio kinachokusumbua ni haiba utakayoivaa kwa jamii. Yule mama unamuona uzuri wote kaachika, yule baba kaachana na mkewe. Ndicho kinachosumbua, si hii mali, sio kugawana. Na ndio maana tunarudi pale pale kwamba ni lazima pawe na mchakato usio na hisia wala uharakati.
Ndio.
Sasa kinachowasibu watu ambao wameachana, na hasa katika ulimwengu wa kwetu huu, ni ile swala la kwanza, nini tunasema hazina tulioachia watoto. Yaani mama nimeondoka sasa, wale watoto nimewachia nini mimi kama mama? Au wale watoto baba nimewatelekeza, wale watoto nimewachia nini? Na ndio maana hata ukiangalia tulio wengi, hata tukigawana mali, hata tukiwa mahakama imeingilia ikaamua, bado amani haipatikani. Na amani haipatikani kwa sababu kilichowaunganisha kimezaa, kimeleta matokeo. Kuna watoto, ndio unakuta baba anajaribu kuwapenyezea watoto maneno, mama anawapatia watoto maneno, mradi tu vurugu vurugu kuambukiza ule ule ujinga wa kwao walioamua kuwa nao. Na hivyo hii ishu ya kujadili majina na kutokukaa kwenye ndoa kwa kujiamini. Maana leo hii watu wakae kwenye ndoa kujiamini, saa yoyote kitanuka. Sasa hii aina hii kwenye saikolojia hata kwa watoto, yani mama hutulii, baba hutulii. Na ndio maana kuna aina ya maneno wa mama wanasema kwa watoto wa leo. Kwa mfano mama, mtoto anakusema, anamwambia, tulia huko, siku za dunia mimi. Haya maneno mtoto akitulia akifikiria, mama ana kusudio gani? Kuna wakati mama anatakiwa kutoa malezi fulani kwa mtoto, hatoi kwa hofu ya kwamba mambo yanaweza yakaharibika.
Ndio.
Baba anataka kusaidia watoto, hawa watoto wameshikamana mamao, kuna kwa hii watu wanaathirika, wale watoto wanaathirika.
Ndio. Na Mbuya utusaidie hapo. Kwa sababu haya majina kimjini mjini tunasema ni kama brand. So una mume, unaolewa na mume ambaye ana jina kubwa, ni brand, na ukoo wao ni mkubwa, ni viongozi ama ni vipi kibiashara ama na networks, ile mtaji wa kijamii ni mkubwa.
Na ukoo wao ni mkubwa.
Na mimi nishatembelea na hilo jina kwa miaka 10, 15, 20. Huyu mume tunaachana, hataki nitumie lile jina. Wakati labda mimi nina biashara zangu, nina nini, na nimekuwa nikisimamia hilo jina nikienda. Hilo jina linaondoka. So tunaona yanatokea. Hilo jina linaondoka. Yaani na limeshakaa kama utambulisho wangu na kwenye saikolojia yangu, yani kwenye akili yangu mimi hilo jina ni mimi pia, niseme hilo jina na ukoo kwa ujumla wake.
Naam.
Yaani tunataka utusaidie kitu hapo.
Manake inasumbua kweli, inasumbua kweli kwa sababu kuna wakina mama ambao wametulia katika maamuzi yao.
Ndio.
Yaani hata kama mume amemwacha akaoa mwanamke mwingine, ametulia, hana shida. Manake wanasema isiposumbua kushoto inasumbua kulia. Yaani mama anaweza akatulia baada ya kuachika, lakini mume bado chokochoko. Nataka nimkomeshe huyu, ndio nimuondolee ile jina lile.
Jina.
Lakini sio hivyo tu, inaendelea mpaka kumvurugia kwenye biashara kama ana biashara.
Kwa inakuwa ni kisasi.
Na hii ni psychological torture, ni utesaji wa hisia na nafsi ya mtu ambao unakusudiwa na mtu.
Wa kisaikolojia.
Na ndio hapa niliposema kwamba kunatakiwa kuwe na utaratibu ambao mamlaka husika kwa kulifuatilia kwa kina kutengeneza utaratibu Ambao pindi mtu atakapotendewa hii ionekane ni kosa na asaidiwe,
Hapo sawa.
apate msaada.
Hapo sawa, asante sana. Haya jamani, muda wetu sio rafiki, tumebakiza dakika chache chache za kila mtu kutuandalia nondo ya kuhitimisha. Anasema naitwa Boniface Ngatuga kutoka Morogoro. Anasema kubadili jina jamani, hakuna ulazima kwa sababu moja. Mfano mtu akiolewa akabadili jina la mumewe akafariki au akatengana, inakuwaje sasa akiolewa tena? Je, atabadili tena jina? Sasa itakuwa ni kazi ya kubadili jina jamani. Haya, anasema inaleta mkanganyiko wa majina kwa muhusika, hasa watoto, hasa kwenye formal issues na document. Asante sana. Anasema mimi sioni ulazima kubadilisha jina, labda niseme tu ni makubaliano baina ya hao wawili wapendanao. Naitwa Flora Simon kutoka Mafinga, Iringa. Asante sana Flora. Anasema naitwa Shabani Kimhenga Christian, niko Congo DRC. Anasema jina ni kitu muhimu sana, inabeba vitu vya muhimu vya mtu. Kubadili jina ni makubaliano tu kati ya mume na mke. Asante. Anasema nimeelewa mada jamani, ila kiuhalisia mimi ndiye mwenyekiti wa wanaobadili majina.
Asante sana, asante.
Kutoka Musoma mjini. Anasema mjumbe, kuna mwenyekiti hapa yupo.
Kwa hiyo ana mjumbe wake hapa. Asante. Mwenyekiti wenu.
Anasema kwa upande wangu mimi ni sahihi kabisa kwa mabinti kubadili jina, kwa sababu hata watoto wanaowazaa wanakuwa wanapata anasema kamwe hawatachukua jina la mama yao, hivyo mke pia abadilishe. Mkiachana taraka iongezwe kipengele cha jina. Anaitwa Dickson Kazola. Dickson, lakini point.
Asante sana.
Haya.
Tena Messi hapo katika talaka, Rita utusemee. Hawa watu wameoana na wameshabadilisha jina. Talaka zinapotoka, kwa sababu nyewe mnashughulika na talaka. Hii changamoto mnakutana nayo kwa kiwango gani na suluhisho huwa mnasemaje?
Well, tuseme kama mtu anapokuwa amebadilisha jina officially kama nilivyosema, na ndoa inapovunjwa inavunjwa kwa sababu lazima mahakamani mseme parties, yani waseme ni nani na nani, yani ni ndoa baina ya nani na nani.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo itakapovunjwa sisi tunapokea toka mahakamani kwamba mahakama itasema bwana fulani, bi fulani, ndoa yao imevunjwa, basi sisi tunasajili. Lakini umesema kwamba inakuwaje, na baba hapa ameongea vizuri kwamba yani pale mtu anapoachika kama amekuwa akitumia jina la mume wake, na sisi ni mashahidi pale, tumeona watu huwa wanaenda back, wanarudi nyuma kutumia sasa majina yale ya ubini wao, kwa sababu sasa pale hakuna ndoa, kilichowaunganisha hakipo tena. Kwa hiyo anarudi kutumia majina ya babake, na anaporudi inabidi afuate ule ule utaratibu wa kisheria kwamba amebadili jina. Usipofanya hivyo, ina maana katika transaction mbalimbali, yani katika wewe ukiwa unafanya shughuli mbalimbali, utambulisho wako utakupa shida, kwa sababu utakuwa unajulikana ni nani pale ambapo wewe umeachika na mume wako. Kwa hiyo kama ulikuwa unatumia jina la mume wako, lazima ufuate tena taratibu ya kisheria ya kurudia lile jina lako la awali.
Asante. Haya, Halima Uledi wa Usangi, Kilimanjaro anasema kwa upande wangu mimi naona kutumia jina la mume wangu ni sahihi tu, kwani mume ndio kichwa cha familia, pia inaonyesha upendo na mapenzi ya wawili. Asante. Hello Weekend, nawafuatilia, napenda kipindi chenu.
Asante.
Anasema ila kutumia jina la mume wangu mimi naona sawa tu. Asante. Anasema kuna taratibu za kufuata jamani kubadili jina. Kwa sasa ni ngumu kubadili majina ya kazi. Anasema haya, asante sana. Naitwa Christina Mwaijande. Mimi kwa upande wangu napenda ningetumia jina la mume wangu, ingawa kuna changamoto zake za ndoa siku hizi. Sio kama zamani, vijana wa siku hizi ni pambe sana. Anasema tunafanya ndoa sehemu, anasema tunafanya ndoa sehemu ya game.
Vijana wanapenda harusi.
Leo kesho mnaachana. Hebu tuangalie jamani, baadhi ya wasanii tumeona walitumia majina makubwa na wakaachana. Asante sana. Anasema hello weekend, kwa nini nitumie jina la mume wangu wakati nina jina la baba yangu? Haya, sawa. Anasema hata kama ni mapenzi ya dhati jamani, siwezi kutumia jina lake, nafasi ya baba yangu itakuwa imeondoka. Haya, ni ujumbe wake. Anasema mwanamke kubadili jina hapana, ingekuwa jina hilo unachukua la mumeo asingekuoa. Asante sana. Anasema hii mada jamani irudiwe. Anasema mimi naitwa Esteria Mlegi kutoka Katoro Geita. Kwa kweli kubadili jina ni kawaida kwa wanandoa, huwa inapendeza sana jamani, kwa mume, kwani huwa wanajisikia raha kupendwa na upendo unaongezeka zaidi. Ni kweli, si ni sawa?
Ni kweli.
Eti Mr. Mbuya, unanioa natumia jina lako, si unajisikia fahari eh?
Pamoja, mnakuwa pamoja sana.
Asante sana.
Okay.
Haya, Mwalimu Galum Mutabanzi wa Babati, asante, tumepata maoni yako. Anasema kubadili au kutokubadili jina ni haki ya muhusika. Asante. Na wengine wote ambao mmetuma ujumbe wenu, asante sana. Muda wetu umetutupa kabisa, tumebakiza dakika moja moja.
Na Messi tumeomba hati ya dharura huku.
Ehe.
Tutaongezewa muda baada ya habari.
Wewe usiamini hicho kitu.
Tayari. Tayari.
Haya, swala la kubadili jina la ubini mimi naona ni mapokeo ambayo hayana ushahidi wowote wa kihistoria wala kwenye vitabu vya dini.
Ya, tutaomba dakika 10.
Ni sawa na kumkana baba yako. Haya, anasema chukulia mfano umebadilisha jina kisa mkaachana na huyo mume, baadaye ukapata mwanaume mwingine akakuoa mkafunga ndoa. Je, utaendelea kutumia ule ubini wa mwanaume wa kwanza au utaenda tena mahakamani kubadili tena ubini? Haya, ni mtazamo wake huo jamani, tumeupata hapo. Haya, sawa sawa. Kijiti ni chako David.
Haya, asante sana. Kwa sasa tutajiunga na habari, lakini tukirudi tutataka kufahamu kwa ujumla faida na hasara sasa za kubadili jina.
Tupate mmoja wa kugongelea msumari kwenye hii. Umekaa kimya kwa muda mrefu, umesikiliza haya maoni, tupe mtazamo wako.
Tutarudi. Ndio.
Okay, asante. Mtazamo wangu mimi ni kwamba kwanza nimependa jinsi ambavyo wameongea na mtaalamu wetu hapa na nimefurahi kwamba sikuwa mbali sana na uhalisia.
Ndio. Ndio. Ya mtaalamu. Ndio.
Labda ambacho mimi nimekiona au naweza nikakisema hapa sasa hivi ni kwamba kuna maswala mawili, kuna swala la mazoea alafu kuna swala la sheria. Mazoea huwa hatuyapangii, huwa yanaibuka tu afu baadaye inaonekana kama vile ni sehemu ya maisha, hadi ndivyo ilivyo. Ila sheria ina kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo tuache kila kimoja kiende kama kinavyokwenda, kila kimoja kifuate asili inavyokipeleka.
Ndio.
Lakini nimesikia umetusomea kile kisa cha Bibi Mariam. Nimeona alipoteleza Mariam ni kudai mgawanyo wa mali.
Na tukirejea tutasoma ile hati ya unasema nini, hukumu ambayo alitoa hakimu.
Aliingiza hicho kipengele. Ehe.
Ndio.
Ya, sasa ninachokiona pale ni kwamba yeye angeenda kudai talaka, talaka ingetoka na maisha yangeendelea.
Ndio.
Alipoingiza kipengele cha mali ndo ikaleta shida. Sasa hapo unaona kwamba wakati mwingine kunakuwa kuna kutesana au kunyanyasana kwa kuangalia mali. Lakini pia uligusia swala la mume kuwa na mtaji wa kijamii, hasa tunapotumia majina makubwa. Ikanifanya niwaze kwamba lakini pia kuna watoto wa kike ambao wanatoka kwenye familia ambazo baba zao wana huo mtaji, na mara nyingi tukija kwenye upande wa mazoea, majina ya baba zao wa mabinti wa namna hiyo huwa hayaondolewi.
Ndio. Okay.
Utakuta anaitwa jina lake na la babake, la mume linakuwa la tatu. Kwa hiyo majina yake matatu utakuta ni la binti, la baba wa binti, la tatu ndio la mume. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Ili jina
Kwa hiyo labda wito wangu kwa wanaume niombe tu wajitahidi kutengeneza huu mtaji wa kijamii ili majina yao, binti zao waendelee kutumia majina yao.
ndio. Okay. Asante sana, asante sana Mama Kirigiti. Tufahamu umuhimu wake kama ilivyo tunavyoona wapo ambao wamebadili majina na tunaheshimu hilo, lakini tufahamu pia na hasara zake.
Naam, tuanze na kilicho chema, manake ni uzuri wake.
Ndio, ndio,
Tunasema pindi wanandoa wanapokubali kutumia jina la mwisho moja, umuhimu wake ni kwamba kwanza wao wawili wanaashiria kwa wengine kwamba wanaelewana na wana mahusiano mazuri, lakini pia wanakuwa ni ma role model kwa wanaowaangalia.
ndio, ndio, ndio,
Kwa mfano wanaomsikiliza na sisi tunaomtazama mama hapa mpaka tunastaajabia, yaliwezekanaje mambo haya?
ndio, ndio,
Kwa hiyo inavutia, inafundisha watu, lakini pia inaleta mshikamano kwa familia, yani watoto wanapata amani kwa familia.
ndio,
Na hii ni mojawapo ya tafsiri kwa watoto kuelewa kwamba baba na mama walikuwa na thamani walipoamua kuwa pamoja mpaka kutumia jina moja, kitu ambacho labda mama si tu kwamba ni wa familia nyingine, kabila jingine tofauti kabisa, lakini amekubali kutumia hii.
ndio,
Sasa dhahama au hatari yake inakuja pale ambapo tunaachana, pale ambapo wanaachana hawa. Maanake wanapoachana tatizo haliwakumbi wao tu wawili, linaathiri wanafamilia, linaathiri majirani wenye kuwajua, na hasa pale wanapotumika kama kisa mafunzo. Tunapo huyo dada wa mahakamani ni kisa mafunzo, it's a case study, kwamba Kumbe iko hivyo. Kwa inajenga hofu ya kisaikolojia. Na tukumbuke katika yote tunayofanya binadamu, yote tunayofanya kutafuta kazi, kuhusiana, tunalenga kwenye well-being. Sijui Kiswahili chake nini? Eh? Kutuama au kutulia kwa hisia, nafsi na akili.
Ndiyo.
Kwa hiyo inapotokea mtikisiko, inabadilisha kabisa namna ya kufikiri, namna ya kufanya maamuzi na utulivu wa kihisia.
Ndiyo. Asante. Madam Kirigiti, utusaidie. Japo haukufuata huo utaratibu wa kubadili ubini baada ya kuolewa, lakini pengine unafahamu faida iliyopo kule. Tusaidie kutushirikisha, afu utatupa na hasara yake.
Kwa upande wa faida, kama alivyosema Mr. Mbuya, sidhani kama nina cha kuongeza. Nafikiri faida zitakuwa ni hizo hizo. Labda kwa upande wa hasara au changamoto ambacho nimekuwa nikiona, bahati nzuri mimi nimekuwa kwenye safe side kwa sababu sikubadilisha, lakini nimeona yakitokea kwa wengine na hata mimi imekuwa ikinigusa kwa sababu unajaribu kujiweka kwenye nafasi yake, unamuonea huruma mtu, unajua anavyojisikia. Lakini pia unaona kwamba hasara nyingine ni kama vile unaona ni kama amefanywa unyanyasaji. Yaani unanifanya mimi kama sina jina kweli. Yaani ina maana ulinikuta mimi sina jina. Mbona nilikuwa nalo jina ambalo nilikuwa nalitumia?
Hapo umetia huruma.
Yaani mbona nilikuwa nalo jina langu zuri ambalo nilikuwa wala sililipii.
Hapo ulikuwa yani jina nalo ninakulingishana.
Kweli uninyanyasia jina.
Ndio.
Jina la babangu lipo. Kwa hiyo ile inaumiza, inaumiza sana.
Ndio.
Na kuna watu ambao hasa ambao wamekuwa kwenye nafasi kubwa ya kijamii, unaona ni kama wanapotea kwenye ramani.
Ndio. Ndio.
Yaani sio rahisi ubadilishe jina afu kuta amesimama au anaendelea kushine. Wengi ni kama huwa wanakatikia pale, wanapotelea pale.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni mbaya sana.
Okay.
Lakini pia kitu kingine ambacho nimekuwa nikikiona pia kama ni changamoto ni ile kujaribu kuhusianisha mali na mahusiano. Mgogoro mkubwa unatokea hapo.
Okay.
Tukiachana tu hivi tupeane talaka kila mtu apite hivi, hainaga shida sana. Tukianza kusema tugawane mali ndo shida inakuja hapo. Kwa hiyo pia nafikiri iwe ni kama niseme ni kama alarm ya kutushtua wote wanawake na wanaume, kuangalia namna gani tunaweza tukaliweka hili swala la mali likatuacha tukiwa salama, whether tuko pamoja au hatuko pamoja. Kwa sababu pia migogoro, ndoa zingine zinaharibika, chanzo kinakuwa ni mgogoro wa mali tukiwa bado pamoja, mpaka inapelekea tuachane. Lakini pia tutume ujumbe kwa watoto wetu ambao tunawalea kwamba wajifunze kutoka kwenye yale ambayo yamekuwa yakitokea, lakini pia waangalie au watafute namna ya kujipanga ili kupunguza hizi athari ambazo zimekuwa zikitokea, na huwa hatuombei, zinatokea tu.
Ndio. Asante. Madam Patricia, unavyotufungia hapa utusaidie kitu kimoja katika, yani utupe mtazamo jumuishi wa kiritarita kabisa kitaalamu.
Aha, asante ndugu mtangazaji. Mimi labda ningependa tu kueleza kwa umma kwamba unapoamua kubadili jina basi fata taratibu. Wamezungumza hapa kwamba kuna faida, lakini niseme tu kwa sisi ambao tunafanya kwenye taasisi nyingi za serikali au tu kwenye mifumo rasmi ya ajira, kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa watu ambao wanabadilisha majina bila kufuata taratibu za kisheria. Wamekuwa wakihangaika sana. Kwa hiyo sasa kama mtu anaamua kubadili jina, na niungane na dada hapa, kubadili jina kufuata la mume sio kwamba ukimaintain your own name sio kwamba humpendi, lakini ni mifumo iliyopo ambayo ndio inatulazimisha kuendelea kuwa consistent na majina yetu ili tusipate shida. Sasa kama unaamua kubadili jina, basi fanya kwa kufuata taratibu za kisheria. Watu wengi wamekuwa wanasumbuka, unaenda kujisajili NIDA, watakudai DIDPO. Na wengi wamesema wamekuwa wanafanya tu kimazoea, ninaolewa na kwa Mrs. fulani, sifati taratibu za kisheria. Kwa hiyo pale utadaiwa nyaraka. Kwa hiyo tu nipende kuwakumbusha wananchi kwamba unapobadilisha jina kuna taratibu za kufuata, lazima uzifuate hizo taratibu ili sasa utambulike rasmi. Lakini pia kuendelea kutumia jina lako sio kwamba humheshimu mume wako, humpendi mume wako, ni litakusaidia kutokuwa, yani uwe consistent ili usihangaike katika mifumo mbalimbali ambayo wewe tayari umeshatambulika. Zaidi ya miaka 20 30 unatambulika kwa jina fulani, alafu all of the sudden unabadilisha.
Asante.
Kwa hiyo lazima kunakuwa na yale mazoea ambayo yapo tayari, ambapo umeingia kwenye mifumo rasmi unatambulika kwa hayo majina. Kwa hiyo unapoamua kubadilisha, basi Fuata taratibu za kisheria na uijulishe hiyo mifumo.
Asante sana. Naona unaungana na huyu anayesema bora kubadilisha socially na isiwe officially. Haya. Tunaona hapa ujumbe wa Magope Mauled. Asante, tumepata ujumbe wako. Mariam kutoka Tandika anasema siwezi kubadili jina. Asante Mariam, wasalimie Tandika. Boniface John wa Arusha, tumepata ujumbe wako, asante. Mbwanga, tumepata ujumbe wako, asante sana. Na Ben kutoka Morogoro, tumepata ujumbe wako, asante sana. Muda wetu nao sio rafiki, kwa hiyo baki nalo wewe utakaloamua kulichukua. Wanasema badilisha jina socially na sio officially. Na wengine hapo wametuma ujumbe, wametaja majina ya wale wake wa viongozi wa marais wote. Anasema jamani, kuna mtu katuma ujumbe kasema waachie marais tu, hao ndio wanahakika na ndoa. Tunashukuru sana Bwana Jopo kwa kuwa na sisi. Tutawaalika tena siku nyingine.
Ndio. Tulikuwa naye Sigifrid Mbuya, mwana saikolojia na mshauri wa malezi ya watoto na stadi za maisha. Shukran sana. Lakini tulikuwa naye Madam Rosemary James Mwakipesile. Asante sana mama yetu, tumefurahi kuwa nawe, tumejifunza vitu vingi kutoka kwako. Madam Anna Kirigiti, asante kwa kufika.
Au Mama Junior.
Mama Doctor.
Mama Junior.
Mama Junior, Mama JR. Lakini Patricia Mpuya, meneja usajili wa vizazi, vifo, ndoa na talaka kutoka RITA. Tunashukuru sana.
Tumepata elimu hapa.
Tumepata elimu.